Serikali inapotarajiwa kuzindua awamu nyingine ya mkopo wa hazina ya Hustler, zaidi ya Wakenya milioni 18 wakiwa tayari wameonyesha ari ya kukopa hela zile, ila Wakenya milioni 15 wakiwa tayari wamekopa kati ya shilingi 500 hadi 50,000.
Kati ya hao milioni 18, milioni 15 ndio wamekopa. Milioni 3 labda wanangoja ile pesa nyingi ambao tunapangia ile mpango wetu wa pili.
Kufikia sasa Wakenya 800,000 wamekosa kulipa mikopo ya Hustler Fund, jambo ambalo serikali imesisitiza kuwa lengo la mpango huo ni kuwainua watu wenye kipato cha chini.
Mpango wa kwanza kuna Wakenya kama 800, 800,000 ambao bado wanakasana, lakini wengine wanaendelea vizuri. Na sisi kama serikali tumefurahi sana kwa sababu tumefikia kona zote za Kenya, na naona maisha ya watu kwanza, 6 million people have been freed from CRB.
Waziri wa Leba Simon Chelugui akibaini kuwa serikali itaendelea kuwasaidia Wakenya wanaofanya biashara ndogo ndogo, jambo ambalo liliungwa mkono na naibu gavana wa Embu Kinyua Mugo.
Working hard and building his savings, he's been able to make a life, a living out of that. And this theme is to celebrate these Kenyans, to celebrate the Hustler and give them the highest recognition.
Tujaze nyumba zetu kwanza, na hiyo inaweza fanyika kama mta improve, tuweke proper linen, muwe na maji ya kutosha, tuweke usafi ambayo inahitajika. Na mkifanya hivyo tutaweza kuwa na biashara mzuri na pesa mingi itabaki hapa Embu.
Viongozi hawa walizungumza haya walipokuwa wanakagua jinsi shughuli ya ukarabati wa uwanja wa Moi unavyoendelea, ambao unatarajiwa kuandaliwa maadhimisho ya sikukuu ya Madaraka. Fredrick Wambua, Undugu TV.